Rise and more.
Hatimaye mkoa wa Mbeya umeandika historia baada ya semina ya fursa kufanyika kwa kuwa na mafanikio makubwa mkoani humo, huku wamanta mbalimbali wakielezea mafanikio yao. Na wasiotangaza utajiri wao nchini Rwanda kupunguziwa asilimia 25 ya mshahara. Habari za asubuhi. Jina langu ni Sofia Kesi. Karibu katika habari za biashara. Hatimaye mkoa wa Mbeya umeandika historia baada ya semina ya fursa anzia sokoni kufanyika kwa mafanikio mkoani humo, huku wamanta mbalimbali wakiwahamasisha waliohudhuria semina hiyo kwa kutoa simulizi za historia ya mafanikio yao. Muasisi wa semina ya fursa Ruge Mutahaba ameanza kuwatia hamasa wahudhuriaji wa semina hiyo, huku akipewa nguvu na mkurugenzi wa fursa Suma Mwaitenda.
Follow one cause until successful. Ameisema na naisisitiza tena. Lakini pia amezungumza kuhusu ndoto na kuota na malengo. Nakubaliana naye kabisa. Tunasema wote na tunasisitiza siku zote, ndoto, ndoto, ndoto. Ndoto ndio chachu ya kutengeneza malengo yetu.
Wale washindani wako wanazalisha bidhaa gani? Na je, bidhaa yao inatoka kwa kiasi gani? Na wewe unawezaje aidha ukatengeneza bidhaa inayofanana nayo au kuzidi ubora wao kuweza kulifikia soko kwa urahisi zaidi? Kwa ni maswali ambayo ukitaka kuliingilia soko ni lazima uweze kujiuliza utofauti gani unauleta.
Naibu Spika wa Tanzania Dr. Tulia Ackson akaamua kuweka unaibu spika pembeni na kuvaa umanta sambamba na mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla, ambao kwa pamoja wakayafungua mawazo ya washiriki wa fursa mkoani humo.
Kuna mtu anasema sina mtaji wa kufanya nini? Unataka kufanya nini? Hapo anaweza akakueleza na ukagundua kabisa hicho anachokisema ye mwenyewe hakielewi. Mtu lazima uwe na wazo kwanza, unataka kufanya nini? Na je, hicho kitu ukikutana na mtu kama mimi ambaye nasema labda nawezesha wananchi ama niseme vijana ama kina mama ama jamii kiuchumi, unataka kunieleza nini?
Mkoa huu una sifa nyingi kubwa. Kwanza, kwa kuleta fursa katika mkoa wetu kwa kongamano tulilolifanya tarehe 27, sifa nzuri za mkoa huu naamini zitaongezeka kwa sababu moja, mkoa huu ni wa pili kitaifa kwa kuchangia pato la taifa baada ya Dar es Salaam.
Amos Mwangobela, Fadhili na Swila ni baadhi ya wamanta mkoani humo ambao walipata nafasi ya kuelezea umanta wao.
Lakini kubwa ni umuhimu wa mitandao ya kijamii, kinyume na ambavyo wengine wamekuwa wakiichukulia kwamba kwenye mitandao ya kijamii ndiko ambako picha mbovu, vitu vibovu vyote vinafanyika kule. Sisi tulianza na idea inaitwa Sauti ya Vijana Busokelo. Lengo ilikuwa ni kwamba kukusanya vijana wote ambao tumetokea halmashauri ya Busokelo tulioko Dar es Salaam vioni ili kuweza kuisaidia jamii yetu.
Ilipokuja Kamata Fursa Twenzetu, tulikuwa na washikaji zangu wengi kama 25 hivi, tukajimobilize faster. Wakaambia kwanza, mmeanza mmeorganize lini hicho kikundi? Financial records ziko wapi? Tutajueje kama nyie tukiwapa hela mtasustain?
Wakati huo huo, msimu wa Fiesta umeingia katika manispaa ya Sumbawanga mwishoni mwa wiki hii, ambapo utaambatana pia na semina za fursa anzia sokoni. Na sasa wafanya biashara mbalimbali wanaojishughulisha na biashara ndogo ndogo wanasubiri semina hiyo kwa hamu kubwa ili iweze kuwatoa kutoka sehemu moja hadi nyingine. Furaha Tito ni mmoja wa wafanya biashara wanaosubiri semina ya fursa kwa hamu mjini Sumbawanga.
Unaona bwana, ni mkazi wa Sumbawanga. Nashukuru sana kutufuata sisi kuja kutupa fursa namna kuzungumzia. Unaona bwana, kwa kweli sisi changamoto ambazo tunakutana nazo kwenye biashara ni changamoto mbalimbali. Kweli inategemeana, kuna siku biashara inaweza ikawa nzuri, siku nyingine biashara inaweza ikawa mbaya. Na bado tunafahamu sehemu ya biashara ilivyo. Kuna matatizo mbalimbali, mizozo ya kwa watu.
Lakini pia Clouds FM imezungumza na Festo Mlimwela, mwenyekiti wa wafanyi biashara mjini Sumbawanga, ambaye amewataka wafanyi biashara kuhakikisha hawapotezi nafasi ya kuhudhuria semina hiyo.
Jambo hili ni jema sana na ni la msingi, na nitoe wito tu kwa wafanyabiashara wa soko la Sabasaba, Kwamba kwa kuanzia, na nikiangalia wengi sana kwa kuwa wako kwenye viwango vidogo vya biashara na kwa namna yoyote wanahitaji kunyenyuka, watumie hiyo fursa kwenda kusikiliza hizo fursa mbalimbali zinazotolewa. Kwa mfano, ukiangalia wafanyabiashara wengi wa soko la Sabasaba, hata mimi mwenyewe kwa utafiti wangu mdogo ni kwamba wafanyabiashara wengi sana wanatumia muda mwingi sana kutafuta pesa, lakini sio kufanya biashara yao iweze kutafsirika au iweze kutangazika. Kwa mfano, watu wengi sana utakuta wanauza nyanya, lakini katika hali za viwango vya chini.
Mwisho wa habari za biashara kutoka hapa Clouds FM.